Guys, welcome back to Omwami Podcast. So, nataka tuongelee issue hii ya Kalonzo. Unajua president ni mjanja sana. Unajua Kasongo ni mjanja zaidi. Sasa Kasongo anatuma marafiki wa Kalonzo wale walioko karibu naye sana, na ofa imetolewa, ofa moja kubwa sana. Sasa hii ofa anaambia wale marafiki wenye wako karibu na Kasongo, fanyeni hivi, wenye wako karibu na Kalonzo, fanyeni hivi, whoever will bring Kasongo back, then nitampatia ofa ya pesa. Na umejua Kasongo anajaribu juu chini, juu chini. Reason yake ya kujaribu juu chini ni kitu moja rahisi rahisi, just a simple simple kabisa, to divide opposition. And wacha ni divide opposition. Unaona saizi Kasongo ako na uoga, na hii uoga ameanza kuiona ni reality because hawezi taka Sifuna, Kalonzo Musyoka na Matiang'i waungane pamoja, kwa sababu wakiungana pamoja ni disaster kwake tena kubwa kabisa. So and anajua hiyo, si ati ajui. So this is my own opinion, okay? This is my own opinion. Unaona vote zenye zinatoka, hiyo ndo reason anajaribu juu chini atafute nani? Atafute Kalonzo because hebu mwangalieni vote za Mount Kenya haiko, vote za Western haiko, eh? Vote za Coastal haiko, hana hiyo popularity ya kwenda kudanganya watu huko tena, hana kabisa. Now ambaki na wapi? Ambaki choice yake ni wapi? Ni Nyanza, na Nyanza kuna mgawanyiko mkubwa sana kabisa. Na Kenyan politics kuna kitu moja huwa natuambiangwa, numbers are so much important, numbers, eh? Na reason ya Kasongo ni kama anaweza gawanya kura za upinzani, which is opposition, he can only do it by only one means, kuita Kalonzo Musyoka karibu. Hiyo tu anaweza fanya, kwa sababu huyo ndo mwenye ni rahisi kushawishika in terms of kisiasa accordingly to vile nani anaiona, vile Kasongo anaiona, eh? Kwa sababu piga hii hesabu, Matiang'i hawezi nunulika, Sifuna hawezi nunulika, eh? Gachagua hawezi nunulika hata umpatie pesa kiasi, hawezi. Haya, kwa hiyo camp sasa amebaki na nani? Hiyo camp amebaki tu na mtu mmoja which is kwake ni terms of kama ni rahisi kununuliwa, unaona ni Kalonzo Musyoka. Huyo tu ndo mwenye anaweza fanya nini? Anaweza nunuliwa kwa urahisi, eh? And subscribe to my YouTube channel.